Sasa tunasubiri kuona geti likifunguliwa na gari maalum kabisa kwa ajili ya kubeba mwili wa hayati Lawrence Mafuru. Ndio hilo tayari limesogea. Nini ambacho kinafuata ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji, unachokishuhudia sasa hapa ni gari maalum ya kuingia, gari ya kubeba mwili wa marehemu Lawrence Mafuru, ndo geti linafungwa.
Bonge moja la story.
Tunachosubiri sasa ni utaratibu wa namna gani hapa ndugu jamaa wataweza kupokea mwili na kuongoza msafara kuelekea hospitali ya Lugalo, Dar es Salaam. Waandishi wa habari wamejitokeza, lakini pia ndugu jamaa, marafiki, wanasiasa na viongozi mbalimbali wameshafika maeneo haya tangu asubuhi katika kuendelea kupokea mwili wa hayati Lawrence Mafuru, katibu mkuu mtendaji Tume ya Mipango ya Taifa. Kile kilichokuwa kinasubiriwa sasa kimekamilika. Gari namba T lilobeba mwili wa hayati Lawrence Mafuru ndo hilo linatoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1, na hii ni safari kuelekea Lugalo hospitali jijini Dar es Salaam. Mwili wa Lawrence, mwili ndo huo umekwisha kuwafika, na hii ndo safari ambayo inaondoka hapa kuelekea hospitali ya Lugalo ambako mwili utapumzika na maombolezo yataendelea nyumbani kwa marehemu Mafuru eneo la Bunju A. Tazama namna ambavyo Watanzania wamejitokeza, namna ambavyo marafiki, ndugu, jamaa, lakini pia namna ambavyo hali inadhihirisha kwamba mwili namba ni T159 EBE imebeba mwili wa marehemu. Tupate kuona namna ambavyo na hilo ndo jeneza lililobeba, na unaweza kushuhudia namna ambavyo ndugu, unaweza kushuhudia namna ambavyo ndugu zake marehemu akiwa katika hali ya majonzi makubwa. Ni huzuni sana kwa familia, ni machozi, ni machozi, ni maumivu. Unaweza kushuhudia namna ambavyo ndugu, jamaa, marafiki wakiligusa gari ambalo limebeba mwili wa mpendwa wao Lawrence Mafuru, na hii ni tafsiri kwamba mwili wa mpendwa wao tayari umefika Dar es Salaam, tayari umefika nyumbani. Hao ni sehemu ya wanafamilia ambao hakika wanaonekana kutokuwa na furaha. Hali ya kupokea mwili imewaacha na majonzi.
Kazi ya Mungu haina makosa. Lawrence Mafuru safari ya kuelekea Lugalo hospitali, na ni sehemu ya familia yake ambao ndugu jamaa na marafiki. Huu ni msafara ambao wa magari ambayo amekuja kuupokea mwili wa Lawrence Mafuru ambaye alikuwa anauguzwa ama alikuwa anatibiwa nchini India katika mji wa New Delhi, lakini umauti ukamkuta huko huko nchini India. Tazama hapa ni Terminal 1 kwa upande wa kupokea mwili, na Waziri Kitila Mkumbo yuko hapa, lakini pia viongozi waandamizi mbalimbali pia wako hapa, na hii ni ishara kwamba Lawrence Mafuru ni jembe kwelikweli ambalo limeondoka kwenye nafasi ya mipango kwa taifa letu. Ile Tume ya Taifa ya Mipango, yeye alikuwa katibu mkuu mtendaji. Hivyo unaweza kujua namna ambavyo aliondoka si mtu haba, aliondoka ni kijana ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimtegemea, alimwamini, na hii ni ishara kwamba mapokezi haya ya mwili yanadhihirisha kwamba Lawrence Mafuru alikuwa mpiganaji kweli na alikuwa ni mtu ambaye mwenye kuaminika na kuaminiwa kuanzia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hivyo tu, unaweza kushuhudia vilio vilivyotokea hapa leo, ndugu jamaa na marafiki wengi wao machozi yakiwabubujika na kuwatoka kwa namna ambavyo shughuli ilivyokuwa. Hii ndio misafara wa magari ambayo yamekuja kupokea mwili wa Lawrence Mafuru ambaye unatoka nchini India. Tafasiri unachokiona hapa ni kwamba aliondoka alikuwa ni mtendaji, alikuwa mpiganaji na alikuwa pia mwajibikaji, lakini pia alikuwa ni kijana mzalendo ambaye alipewa nafasi nyeti sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akaifanya katika hali iliyotukuka, na ndio maana tunashuhudia kuona namna ambavyo misafara ni mkubwa na ni mrefu sana ukiongozwa na Waziri Kitila Mkumbo ambaye pamoja na baadhi ya viongozi waandamizi wakiwa maeneo haya. Hii ndiyo hali halisi ilivyo maeneo haya ya geti kuu la kuingilia kupokelea mwili. Kwa ndani kwa mbali unaweza kuona namna ambavyo kukiwa na magari mengi pamoja na gari ya mwili ikiwa tayari ilipo huko huko. Sasa